Stress TV.
Mbona nikubali?
Yes, sir. Bana inakuaje guys, kwa mara nyingine mtangazaji wako anaitwaga Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, na wajanja wa Korea wananiitaga John Uni. Wanangu wa China wananiitaga Zenshin kutoka Zen Family. Na siku ya leo bana, kwa mtambo wa kamera niko na director M ambaye anaupiga mwingi siku ya leo. Kama unavyoona tupo location ya kina Gatuso Anyanga, pia tuko na dada yetu Chocolate. Bana, mtoto mwenye Ravona. Pia hapa bana niko na muuni mwenzangu hapa Echiba Samaki. Ya hapa wana shoot movie fulani ambayo itakuwa kali. Yaani itakuwa ni movie ambayo itakuwa, yani tuseme kama ndo itafungua mwezi wa pili na kuendelea. Itakuwa ni movie kali kabisa. Hii itakuwa fungua mwaka na funga mwaka. Siamini kama tutapata movie ambayo itashindana na hii movie ambayo inashtua leo. Labda nianze na Mr. Samaki hapa, abonge mengi, akwambie mengi ambayo ulikuwa huyafahamu. Na kukumbusha pia kuna kitu ambacho sijakwambia bana, kama ndio round ya kwanza kutembelea kwenye platform yetu ya No Stress TV, nikusifanya kusubscribe, kushare, kulike na comment. Utakuwa umeshikijanja sana na No Stress TV na Mbavu Moya na Ichiba pamoja na Gatuso, pia na sister yetu hapa Piskali, mtoto ambaye ana rangi ya asili peke yake kwa waigizaji nasemaga ni chocolate. Bana Mr. Samaki, mambo vipi? Swaga boy. Swaga boy. Mambo vipi?
Salama.
Uko sawa? Da, nakuona leo upo location mwanangu. Hii movie kwanza inaitwaje?
Ina vile si mtulie kwanza kamera. Tu
Hii movie ya leo inaitwaje?
Hii inaenda kwa jina la Pasta wa Maswaga.
Mchungaji wa Maswaga. Kwa wewe hapo umeigiza kama nani labda kwenye hii movie?
Na mimi nimeigiza kama mchungaji.
Echiba na mchungaji siku ya leo wanataka kama movie itakuwa ni hatari. Umewahi kumuona yeye akiigiza sehemu ya uchungaji? Basi kwenye movie hii ni mchungaji. Na movie yenyewe itakwenda kutambulika kwa jina la Pasta wa Maswaga. Labda waambie itapostiwa kwenye chaneli gani?
Inapostiwa kwenye channel ya Gatuso Anyanga.
Gatuso Anyanga. Da, hii movie naamini itakuwa ni movie kubwa sana bana. Labda nihame kidogo niende kwanza kwa sister yangu hapa ambaye ni Piskali mwenye rangi ya asili na mtaga chocolate. Unajua chocolate bana ni kitu fulani ambacho kina ladha yake fulani afu kitamu sana, watoto wanapendaga, hata mimi mtu mzima, maana mtu mzima afundishwi kupanua na panua mwenyewe. Okay, twende basi moja kwa moja kwa nani? Kwa chocolate. Sasa mambo vipi?
Poa.
Uko sawa?
Niko sawa.
Da, sauti nzuri sana.
Asante.
Sound kama imetengenezwa kwa Alex Sound.
Hamna bwana.
Au sio bana, na wewe pia nakuona siku ya leo uko location kwenye movie ya Pasta wa Maswaga. Labda wewe kama wewe umeperform kama nani huko?
Mimi? Mimi nimeshika nafasi nyingi.
Yeah.
Kwamba mimi kwanza ndo nawakalisha.
Okay.
Hawaniambii kitu.
Kwa umewapiga chini kwenye hii movie.
Yes, hawa nimewakalisha yani nakuomba
Huyu ni shirikina.
Oh.
Ewe ndio muugizaji.
Wachungaji wawili na
yeye ndio mchawi.
Mimi sio mshirikina.
Wewe sio mchawi.
We, mimi ni malaika. Wewe
huyu ayaonana na yeye ni Bikira Maria, lakini ameshazaa Yesu.
Yes.
Oh.
Ni Bikira Maria lakini ameshazaa Yesu.
Si Noeli ishapita.
Noeli. Noeli nyingine sitakuja.
Kati ya Maria na Bikira nani mwenye iko Bikira?
Maria ndio Bikira huyo huyo, si ndio?
Ina maana bana kwa Maria tena ndio Bikira.
Eh.
Sasa yule mwenye alizaa Yesu.
Si ndio
Si ndio Yesu? Yeah. Obe yule anaingia huku nazungua zingua vitu.
Kwanza na wewe.
Kuna kwaka mama yake ya Yesu, si ndio Bikira Maria?
Okay.
Na ndio mwenye alizala Yesu yule Bikira Maria. Sasa ni Bikira yeye
Na wewe ndio huu.
Ndio mimi sasa hapa.
Lakini
Okay, labda tuseme ndo movie ya ngapi kushiriki na kina Gatuso pamoja na
Hawa hapa bwana. Hawa hapa, hii ndo familia.
Okay. Kwa tuseme hapa siku hizi ndo unaishi. Maana bana.
Yaani mimi naishi hapa miaka yote. Sema sasa na wewe ongea kinyonge nyonge mauno bwana.
Na sisi hapa Bwana huyu hapa.
Ngoja kwanza.
Labda mimi mbona unaweka mkono kwa mimi hapa?
Waambie kwanza watazamaji Maana mimi ndo nimekutambulisha.
Weka kwa huyu.
Mimi naitwa Chocolate.
Chocolate. Labda kwa sababu gani ulipendeleaga kujiita Chocolate usijiite jina lingine, au uliona chocolate ndio kitu kitamu zaidi kuliko ice cream? Kwa nini usijiite ice cream mpaka ukajiita Chocolate?
Chocolate ni alua vanilla. Alua vanilla kwa shilamba alua.
Alua alua.
Lamba lamba lamba.
Lamba.
Chocolat lamba.
Hata achana na huyo Kasongo.
Gatuso anajua kwa sababu funga.
Huyo Kasongo mavazi na
Nifungie kinywa.
Ale David.
Gatuso anajua, Gatuso anajua.
Ja.
Unajua kuna jina ambalo waga linamfanana mtu.
Kama jina gani?
Yes, kwa sababu mtu ukimuona ambaye huyu mzee wa maswaga kama alivyo huyu, kwa sababu ni wa maswaga maswaga, kwa hiyo lazima jina
Okay. Okay. Okay.
Mimi vipi?
limfanane.
Wewe ni mchungaji.
Haya, subiri sasa kwanza bana na wewe.
Mbona anakuwa na vitu ya kuingiliana sana?
Pale kelele bwana wewe.
Mchungaji amepanic.
Umeona? Haya, kuna jina lile, kuna mtu akiwa mweusi wanamuita, kwa nini wanamuita Black Beauty? Kwa sababu yupo jinsi mnavyomuona, cause mnavyonitizama, jinsi ninavyoonekana, cause hilo jina linanifanana kama wengine walivyokuwa ma Black Beauty.
Black Beauty. Yeah. Okay. Okay. Okay.
Kama sisi tulivyo wa Black Swagger.
Wazee wa masuti.
Yes, masuti.
Yaani ukiona mwingine amevaa suti, sisi hapa hapa.
Sisi nayo yuko chocolate.
Na afu mimi nitoe shukrani za dhati kuona mmeungana kwenye kazi pamoja na Chocolate, naamini mtatufanyia vitu vikubwa na vitu vizuri sana.
Hii ni familia yangu, hii ni familia yangu. Sema ba no, baiki baki etabili.
Tokeni toko.
Baiki mutende mutende.
Ike bitoko eta.
Mutende.
Toko etabi. Bibi bibi. Bibi bile.
Sasa walake ala la bwana.
Bibi bibi.
Unajua nikwambie.
Modolo.
Yes.
Ukija ukiangalia movie nyingi ambazo tumeishi kufanya before, nipo na hawa.
Yeah.
Hii ndio familia yangu.
Kwa hiyo
Yaani ukimwona huyu umemwona mimi, sema ni muda mrefu sana.
Sema yeah, kuna muda fulani ulijipoteza, ulikuwa upo kwenye game.
Yes.
alikuwa anakemba kule, tulimtuma au anakemba naye muziki.
Kule kuwa Bongo Flava.
Oh, poa poa.
Kwa hiyo wameniita tena. Mimi
Mkataba kule umeisha au vipi?
Mkataba haujaisha bado, sunaona ile yote kazi yenye iko nafanya iko chini ya usimamizi wa ukusanyiko wetu sisi wote wana revolution ya mpira.
Okay.
Kwa hiyo huyu hapa ni dada yetu tokea utotoni tuko naye, kwa hiyo tunajuana, hatuwezi tukavuka mtoni bila kuvuka namba.
Sawa.
Unaona, na sisi ni kwamba bora mzigo ufike, bora punda afe, mzigo ufike.
mzigo ufike.
Sisi hatumaanishi hivi, tunataka kusema bora mzigo ufike, bora mzigo ufe, punda afike, kwa sababu mzigo ambao umetiliwa kwenye punda huo si kilo.
Mzigo afike, yes. Si kilo, si kilo.
Sasa punda akifa mzigo utafikaje?
Okay.
Si unakwama? Bora mzigo ufe, punda ule.
Okay. Alafu siku hizi nasikia unajiita Mr. Kasongo lile. Labda kitu gani ambacho kilikushawishi sana mpaka ukapendelea kujiita Kasongo, usijiite Mbavu Moya?
Mimi mwaka huu nitakuwa na spidi kama ya Kasongo. Hivi jinsi mimi najiita Kasongo, jamaa anajiita Eboni Maswele bo Maswele.
Maswele, maswele, abenu
Bro.
Hebu imba kwanza hiyo hebu
maswele, maswele. Imba.
O maswele,
Iboni Maswele bo.
Maswele.
maswele, maswele, maswele,
Maswele. Maswele.
Maswele.
maswele.
Oh, maswele.
Bana, niseme tu shukrani sana na kwa kututazama muda mrefu bana, ulikuwa muda wote nami mtangazaji wako naitwaga Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbafu Moya, na wajanja wa Korea bana wananiitaga John Uno, naonga channel wananiitaga Zenshin kutoka Zen Family. Hapa bana ni timu yangu ya faida sana, licha mimi ni mtangazaji lakini timu bana na mimi ni mmoja wapo, kwa sababu ni timu ambayo naikubali, na kama unavyoona bana tunaitambulisha movie yetu ambayo inakuja, wanasema Pasta wa Maswaga, Pasta wa Maswaga.
Mae,
Kwa very soon hapo itakuwa out kwenye channel ya Gatuso Anyanga au Mr. Gasongo, lakini huko mjini YouTube anatambulika kwa majina kama Gatuso Anyanga. Kama ndo round ya kwanza kutembelea kwenye platform yake, basi nenda andika Gatuso Anyanga, subscribe pale kwenye channel yake, share, like na comment, utaishi kijanja sana naye. Pia hapa bana niko na mwanangu Echiba ambaye ni samaki. Naye pia vile vile bana yuko na channel yake huko.
Samaki gani? Ale ni samaki gani kwanza?
Andika tu Echiba, subscribe.
Aseme kwanza ni samaki gani? Subiri kwanza.
Ngoja.
Ele sobe ni ole sobe. Atende kwanza ale sobe.
Au ni vya mbese.
Ale bile. Ole sobe.
Au ni vya
Mime.
Uko samaki gani? Kambale.
Mimi kwanza ni kichiba. Kwa Kiswahili wanasema kiziba cha samaki.
Okay. Yeah.
Sasa mimi ndio kiziba. Na wewe na wao wote watu wanatofuliaga wanamfuatiliaga ndio masamaki.
Wanamsubscribe, wanamsubscribe, wanamfollow, wanamfollow.
Ina maana mimi na wewe wote na wana wanaoniangalia ndio masamaki.
Shiba. Wote wanamfollow wote ni mae.
Maana kiziwa, samaki mkiziwa.
Wanamfollow.
Afu huyu
Ile
Ale so na
jamaa ndo maana alikutana na Pididi Baltazar.
Mimi
huyo Pigidi
Wewe
bataza
Baratazali. Baratazali.
Rabakaza
lakini kitu gani ambacho Baltazar alikufanyia ambacho huwezi ukasahau?
ni ile mafuta nilikuta
Ona hivi. Bino.
Bwana Pididi alikufanyia kitu gani kibaya? Pididi alikufanyia kitu gani?
Ni ule mwendo wa Diamond kutoka Marekani kuingia nchini Tanzania.
Alitembeaje?
Akwa tembea tembea tento wa ankochi umanda. Ushaona gisi nani? Hivi vile bimakobe vinatembea kai ngo vinachoka.
Kobe. Kobe si zinaendaga mwendo fulani hivi. Ah, sasa ndo ameiweza hapa.
Mimi ndo
Sasa ndo ameiweza.
Tuone.
Unaona wala, unaona wewe mwendo.
Na kiwango kiwete bachu. Hayo ni kama sisi.
Haya, wewe nisichonge sana, nikusia kwamba tukutane next day. Ciao.
No Stress TV.